Alhamisi hii ya Juni 8, majina ya wasanii ambao wanawania tuzo za mwaka huu za BET yametangazwa kupitia website yao ya bet.com, ambapo wameandika "The nominees for BET Awards 2023 are here. Drake leads this year's nominees with 7 nominations", ukimaanisha kwamba mwaka huu Drake amepata nominations nyingi zaidi akiwa nazo 7. BET Awards mwaka huu zitatolewa Jumapili ya Juni 25 na zitakuwa live mida ya saa 2 usiku Eastern Time, Pacific Time itakuwa ni saa 11 jioni. Kwa hiyo ukitaka tu kujua ni kwamba sasa hivi Eastern Time ni saa 9 kwa tunavyozungumza hapa. Wakati naweka hii story ilikuwa ni saa 4 usiku. Itakuwa ni kuamkia alfajiri ya Jumatatu, lakini kwao itakuwa ni Jumapili usiku. Unafahamu kwamba hizi tuzo huwa zina vipengele viwili ambavyo pia kunakuwa kuna tuzo za kimataifa, International Act. Sasa waliotajwa mwaka huu kwenye Best International Act ni pamoja na Aya Nakamura wa Ufaransa, Ayra Starr Nigeria, Burna Boy, Central Cee wa Uingereza, Ella Mai UK, KO South Africa, Linon Brazil, Stormzy UK, Tiakola Ufaransa pamoja na Uncle Waffles South Africa. Kwa hiyo hapo ukiangalia hakuna msanii yoyote kutoka East Africa ambaye ametajwa kuwania kipengele cha Best International Act. Hayupo. Kipengele kingine ni hiki cha Viewers Choice Best New International Act. Waliotajwa ni Asake Nigeria, Camidoh Ghana, Flo UK, Libianca Cameroon aliyeimba People, Maureen Ufaransa, MC Ryan SP Brazil, Papi Cooper South Africa, Ray UK pamoja na Werenoi Ufaransa. Kwa hiyo hapo vile vile pia hakuna Mtanzania ambaye ametajwa katika kipengele hicho. Labda niseme chache tu hapa ambazo ni categories zinazovutia zaidi. Kwa mfano, Best Female Hip Hop Artist waliotajwa ni Cardi B, Coi Leray, Glorilla, Ice Spice, Latto, Megan Thee Stallion pamoja na Nicki Minaj. Best Male Hip Hop Artist ni 21 Savage, Drake, Future, J. Cole, Jack Harlow, Kendrick Lamar pamoja na Lil Baby. Kuna kipengele hapo kinavutia cha Video Director of the Year. Waliotajwa ni pamoja na A$AP Rocky, kuna Ben Boom, kuna Burna Boy pia ametajwa kuwania kipengele cha Video Director of the Year, lakini anachuana na kina Teyana Taylor, Director X pamoja na wengine. Kipengele cha msanii mpya, Best New Artist, kuna Ambri, kuna Coco Jones, kuna Doechii, kuna Flo, kuna Glorilla, kuna Ice Spice pamoja na Lola Brooke. Album of the Year, Anyways Life's Great ya Glorilla, kuna Breezy ya Chris Brown, kuna God Did yake DJ Khaled, kuna Her Loss yake Drake na 21 Savage, kuna Mr. Morale and the Big Steppers yake Kendrick Lamar, alafu kuna Renaissance yake Beyonce na SOS yake SZA. Best Female R&B and Pop Artist, Ari Lennox, Beyonce, Coco Jones, Her, Lizzo, SZA pamoja na Tems. Kwa hiyo Tems hapa Nigeria naye ameingia. Best Male R&B Pop Artist, Blissty, Brent Faiyaz, Burna Boy. Burna Boy naye ametajwa kuwania kipengele cha Best Male R&B and Pop Artist, Chris Brown, Drake, The Weeknd pamoja na Usher. Bwana Burna amefika level tofauti kabisa. Imagine ametajwa kwenye kipengele kushindana na Wamarekani hawa, lakini kwenye video director vile vile naye ametajwa. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Burna Boy anachukuliwa kwa ukubwa sana. Naona Wizkid vile vile ametajwa kwenye best collaboration, lakini kupitia wimbo alioshirikishwa na Chris Brown, Call Me Every Day, imetajwa pia kuwania kipengele hiki. Lakini pia kwenye kipengele hiki yupo Nigeria mwingine ambaye ni Tems, ametajwa kupitia kolabo yake na Future na Drake, Wait For You.